Na DANSI la Bongo, mambo vipi? Karibu kwenye weekend yako tamu sana ndani ya Ujanjani HQ TBC2 ya kijanja zaidi. Hili ni DANSI la Bongo, burudani ya muziki wa dance kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika. Ninayekukaribisha naitwa Golden, journalist ya Solo Sankara, sura ya TV sauti ya redio. Leo ni siku nzuri sana kwa sababu tunaenda kuenjoy mziki mzuri, lakini story tamu sana kwa sababu DANSI la Bongo sisi tunakupa unachostahili, hatukupi tu pekee ambacho unakitaka. Raha ya umuziki ufuate uliko, ufuate ndani kabisa. Tunapita sehemu ambazo sometime wao huwaga hawafiki. Leo guess what, niko Mwananyamala. Mwananyamala ni sehemu ambayo ina wajasiriamali wengi sana, hata zaidi ya wateja wenyewe. Leo nimemfuata moja kati ya wanamuziki ambao wanazingatia sana fashion. Licha ya kufanya muziki lakini pia ni mjasiriamali, lakini achana ujasiriamali wa kawaida, anafanya ujasiriamali unaohusiana na fashion hizo hizo. Nimekwambia usijisahaulishe, naitwa Golden Journalist ya Solo Sankara sura ya TV sauti ya redio. Nimekuleta hapa kuenjoy muziki mzuri, lakini pia kupiga story mob. Huyu bwana amehama bendi, ameshatoa ngoma zake, ashamiliki bendi, ashafanya kila kitu kwenye muziki, lakini bado anautumikia muziki. Unataka kumjua? Sasa twende tuone. Ndio maana halisi ya DANSI la Bongo. Sisi huwaga tunaangazia muziki wa Kiafrika kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika, lakini kubwa zaidi ni wanamuziki binafsi, mabendi na wote wanaojihusisha na muziki. Unaweza kuwa na huimbi, unafanya chochote, sisi wewe ni wa kwetu. Leo nimekuja kwa mwanamuziki huyu. Ninavyosema mwanamuziki namaanisha ni mmoja kati ya watunzi lakini pia ni mwimbaji, mshambulia jukwaa maarufu anafanya vizuri sana Tanzania. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, divas and lovers, mambo vipi bro?
Wapo ndugu yangu, niambie.
Tuko vizuri?
Ya, tunamshukuru Mungu.
Leo nikasema nikutembelee kwa sababu kila siku nakukuta stejini. Sasa leo nimekufuata sehemu ya kazi ya pili. Kwanza hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Kuna watu unajua ndo ni watazamaji wapya wa DANSI la Bongo, wanatazama tu TV leo kwa mara ya kwanza, wanataka kufahamu huyu bwana anaitwa nani. Hii idea kwanza ya wewe kuja na Mauzo Fashion ilitoka wapi?
Amna, ni idea tu kutokana tu na maisha. Unajua maisha ambayo tuko nao leo sio kutegemea kitu kimoja. Tuko na familia, lazima pia ujiongeze. Hauwezi ukakaa tu unategemea kitu kimoja. Hata matajiri waliofanikiwa wategemea biashara moja. Yeah, hicho tu.
Kuna mtu unakuwa wa kwanza leo kutazama, yani wewe ni mtazamaji mpya kabisa. Huyu bwana anaitwa Redock Mauzo, mimi nimemtambulisha hivyo, yeye atajitambulisha kwa upana zaidi, lakini kikubwa nikasema hili swali nisilisahau la kwamba idea ilitoka wapi. Sasa rasmi namleta kwenu ajitambulishe mwenyewe, alafu tuanze hapa tulipotaka kuanzia sasa.
Yeah, mimi naitwa Redock Mauzo, kijana fashion, msimamizi wa Mauzo Fashion. Ya, mimi ni mwanamuziki, mwimbaji, mtunzi, mchezaji, ndio mwanamuziki ambao niliyekamilika kifupi.
Hivi Redock, unapiga na vyombo pia?
Chombo spigi lazima nakuwa na idea tu sometimes drums, napenda pia keyboard. Yeah.
Anafanya mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo alishawahi kuvifanya vikamletea heshima ni kupita kwenye mabendi zote akaacha alama. Unajua kuna watu wamepita kwenye bendi lakini haache alama yoyote. Safari yako kwa ufupi sana, unajua Redock, kuna watu wamekujua zaidi. Mimi nilikufahamu wakati uko FM Academy kipindi kile chini ya Nyoshi. Kabla ya hapo ulikuwa wapi?
Da, kabla hapo kama kisi ulivyoongea mimi kidogo na mzunguko mrefu, labda tuseme tu kwa ufupi. Kabla hapo mimi bendi ilionipokea hapa ilikuwa Bambino Sound ya marehemu Banza Stone.
Sasa.
Ya, nilivyotoka hapo nikachukuliwa Toti, ambapo TOT kipindi alichoki alivyochukuliwa Toti akanichukua na mimi. Baada hapo pia ndo nikachukua. Baada hapo akaanzisha bendi yake Exabongo au Exabongo ya pili. Akanichukua pia alichoki tukawa naye. Baada ya Exabongo nikarudishwa tena Toti. Baada ya Toti ndo nikachukuliwa F Academy. Ya F Academia tukafanya kazi. Baada ya F Academia ilivyogawanyika, Nyosha akaenda kuanzisha bendi yake, kwa nikatoka na Nyosha tukaanzisha Bogos. Yeah.
Kuna watu wengi sana wanavyokuja Tanzania wanasema mimi nilikuwa home hivi, nilikuwa naimba bendi kubwa, nilikuwa nafanya nini, na anakuwa anakuja Tanzania na malengo yake. Kuna wengine wanakuja Tanzania kweli washaanza kuimba huku, kuna wengine wanakuja kuanza kuimba hapa Bongo. Wewe ilikuwaje safari yako? Ulitoka home unaweza unaimba kabisa au muziki ulikuja kujifunzia Bongo?
Yeah.
Mwimbaji ambao kuja kujifunzia hapa utamwona tu ni mwimbaji mdogo. Hauwezi ukatoka nyumbani Kongo unakuja kujifunzia music. Alafu music yenyewe kuna kazi unaweza ukajifunzia hapa na unajua sio kama kazi ya kuimba au kupiga. Kupiga lazima uanze mdogo au kuimba. Ya, hao ambao wanakuja kujifunzia hapa ametoka nyumbani sio mwanamuziki, akishafika hapa labda anapenda maisha ya wanamuziki, anataka awe mwanamuziki. Ndio hicho kinaowakosi, unakuta kazi yake ndogo. Mimi nimeanza kazi toka nyumbani, kama mimi nitengeneza jina langu toka nyumbani. Kuna watu wananifahamu mimi toka nyumbani. Kwa hiyo mimi najulikana kifupi toka kwetu.
Na ilikuwaje sasa kule walikufuata, ulifanyiwa interview au walikusikia kwamba bwana kuna mtu fulani anajua, ngoja tumchukue tuje tufanye naye kazi?
Yeah. Mimi bendi ambayo ingenipokea hapa ingekuwa FM Academia. Kipindi hicho mimi nilifanya test FM Academia toka niko nyumbani. Aliniunganisha ndugu yangu ambaye ni brother yangu anaitwa Yusuf Fashion. Ni fashionista pia.
Yusuf Fashion yupo huku.
Ya Temeke Wireless. Nionyesha tu akanionyesha na Nyoshi tukongo akanifaka interview. Kabidi nije njoo, akaniambia nije, lakini nilipofika hapa pia mambo akawa tofauti, kabidi nianze kwanza kule Bambino Sound.
Bwana, kila mtu na safari yake ya maisha, huwezi kujua utafikia wapi. Ndio maana tunasema siku zote hata kwenye hustle za kawaida, jitahidi uwe mtu wa kukubali mabadiliko na ukubali wakati wako ukifika, utafika unapofika. Mimi nadhani ulivyokuja na ulivyo sasa hivi si kama ulivyokuja.
Ya kweli.
Sasa mimi nataka tuanzie hapa FM Academia. FM Academia ilikuwa na vichwa vingi sana. Uliwezaje kupata nafasi pale, na kama kuna ngoma ambazo ulifanya ni ngoma gani?
Ya FM Academia kulikuwa na muziki wazuri na bendi ambayo nilikuwa na feel FM, kwa sababu mimi napenda kwanza bendi ambayo ina wafanyakazi wazuri. Ya, kwa sababu ukifanya bendi ambayo wafanyakazi wabovu hakuna kitu ambacho utakachoongeza, sababu itakuwa wewe tu ndo unaonekana. Lakini bendi kama FM Academia nimekuta waimbaji wazuri, no, yani kilinipatia challenge ya kuongeza kitu fulani. Kwa hiyo nilipenda kwanza, na kisababisha nikae pale na mimi pia ni kutokana na kazi yangu. Ningekuwa mwanamuziki mdogo nisingechukuliwa, nisingepata pia nafasi ile. Nyimbo ambayo nilishiriki pale zilikuwa nyimbo nyingi, sema baadhi ya nyimbo zingine hazikupata nafasi ya kutoka kwa sababu ya msongamano ulikuwa kuwepo wa bendi na tako kugawanyika, lakini nyimbo moja tu ndio tulitoa pale inaitwa Moyo Wangu, tukaimba.
33 eh?
Yeah.
Hivi unaweza kuwa unaikumbuka?
Lazima nikumbuke.
Tupe basi kidogo. Unajua kuna watu ambao mimi nilimjua Redock nikiwa bado kidogo nilikuwa nasoma miaka hiyo. Na 33 kipindi hicho namba wametoa ile ngoma. Ilikuwa ni bonge la ngoma walitoa, inaitwa Moyo Wangu, na video ilikuwa kali sana. Kabla hujatuimbia hiyo Moyo Wangu, mimi nataka kujua hivi kwa nini bendi haikuipush ile ngoma kama ngoma nyingine walizokuwa wanazipush? Waliitoa video ikatoka, lakini hakukuwa na promotion kubwa.
Ya ukweli tu bila kuficha labda kitu chochote. Nyimbo ile ilivyotoka, nyimbo ile tulivyoanzia mazoezi kulikuwa vurugu fulani hivi ambao baadhi ya wakaka zetu pia walikuwa wanataka waimbe kwenye nyimbo hiyo.
Okay.
Wakati kipindi hicho pia marehemu Ruge alikuwa ameshaongea nao pia akasema kwamba tunataka pia kwamba Nyoshi, tunataka pia mtangaze pia vijana, nyinyi tumeshafanya kazi na nyinyi sana. Tunataka pia vijana, mbona sisi kila siku tunatoa vijana Bongo Flava, kwa nini nyinyi hamtaki kutoa vijana? Kwa hiyo Nyoshi wakaamua kwamba nyimbo hii waimbe vijana.
Vijana.
Sasa baadhi ya kaka zetu walikuwa wameshakuja na mavoko zao pale, wengi hatuwezi kuwataja majina. Kwa wengine wakaanza kusema eti nyimbo hii kama mimi sijaimba haitatoka nini nini, lakini nimshukuru Nyoshi alisema mimi nyimbo hii hata kama haitatoka sawa, lakini lazima waimbe hao wawili tu, sisi wote tusiimbe. Kwa hiyo ndio maana ikakuwa hicho. Lakini kitu kikubwa kingine kilichangia hapo ilikuwa ni ule tu tofauti, kwa sababu bendi ilikuwa haiko tena vizuri.
Okay. Ndio ilikuwa inaelekea
Yeah. Nilikuwa elekea kugawanyika, yes.
Hebu tupe bana ile vocal bana.
Alirabadabanta wapi Samile bosa mtoto akiunyea mkono wa mama haukatwi kamwe, unaushwa tena, hawezi kumkata mama mama kododa TBC tu mama eh. Ideology ndio hivyo.
Ideology.
Yeah.
Raha ya muziki wa dance bwana, uwe na melodies fulani. Raha ya muziki wa dance uwe una midondoko. Ulifanya kazi na 33, moja kati ya watu ambao wanaimba sauti za juu sana. Mahusiano yako kwanza wewe na 33 mpaka leo, kwa sababu yeye yuko Jodes huko, wewe uko Bogos, yakoje hayo mahusiano yako?
Ule ni mshikaji wangu mpaka kesho kutwa. Na yeye anajua mimi pia mshikaji wake mpaka kesho kutwa. Kwa muda wote hata tukishamaliza kazi tunakutana usiku, oh mwanangu nimemaliza nakuja hivyo. Kwa ule ni mshikaji wangu mpaka kesho kutwa.
Wewe katika muziki wako bwana umepita bendi nyingi kama ulivyotuambia, lakini pale pale FM ilivyogawanyika, wewe hukwenda kwa Pacho, ukaenda kwa Nyoshi. Ilikuwaje? Kwa nini ukaenda kwa ukubaki na Pacho ukaenda kwa Nyoshi?
Cha kwanza Nyoshi ni kakangu. Baadhi ya kaka zetu wote FM Academy. Kakangu wa kwanza Nyoshi. Ya Nyoshi ndo wakati nimeingia bendi ya FM Academia. Yeye ndo alipenda kazi yangu kabla sijafika hata hapa Dar es Salaam.
Okay.
Alinihitaji mimi na nilipofika pia mwanamuziki wa kwanza afu star na nikiongoza bendi ambayo ilinipa nguvu kubwa kwenye bendi ni Nyoshi. Kwa hiyo nisingekuwa na sababu yoyote ya kwenda sehemu nyingine zaidi ya kwake.
Zaidi ya kwako.
Yes.
Mimi nataka uniambie tu ulivyofika kwa mara ya kwanza mazingira yalikuwaje, kwa sababu ulikuta kuna mastaa kina Mule Mule, sio kina nani, walikuwa mastaa kibao mule ndani, watu wana majina, wana nguvu. Maisha yalikuwaje? Kwa sababu madogo wengi wa sasa hivi unakwambia bwana, kwenye bendi sometimes hatupewi nafasi ya kutosha. Yaani ndio tunapewa nafasi, lakini ile program yangu mimi mara nisipigiwe, mara hivi na hivi. Wewe kwako ulikutana na vitu gani?
Ya, ndugu yangu, kutokana na bendi ile sema naweza nikasema tu nikutana na changamoto kubwa. Mwanamuziki yani mwanamuziki mdogo na kama sio mstamilivu hawezi kukaa. Lakini kwa sababu cha kwanza mimi napenda kazi yangu. Afu kuna kitu fulani Mungu aniumba nacho kujiamini. Ya mimi na kwa nikishajiamini mimi najua hapa nitafanya na nitafanya. Kwa hiyo hicho kitu ndio kilichonisaidia kwenye bendi ile. Nikutana vitu vingi, sipandi jukwani, ile. Ngoja kwanza atajua program za bendi hivyo, lakini nilipambana mpaka nikajua program za bendi. Ikakuwa tena safari wanaachwa wenyewe wenyewe, mimi nawekwa mimi. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kifupi tu ni kazi yangu ndio isababisha mimi.
Redock, tumalize kabisa utata. Unajua ipo siku na wewe ulishakuwaga na bendi na kuna watu na mabendi na wewe uko kwenye bendi. Wewe unahisi nini kifanyike sasa ili angalau sasa hao madogo na wenyewe wapate nafasi na nini ili tulimalize kabisa. Kuna madogo ambao wanakuja kwenye bendi zenu sasa hivi wadogo, na kuna wengine wanaoangalia sasa hivi wanapenda kuja kujiunga na kufanya muziki lakini hawapati hizo nafasi. Nini ambacho kifanyike kwenye mabendi ili hata kuibua vipaji vingi?
Yeah. Cha kufanyika cha kwanza mimi naweza nikashauri madogo zetu sasa hivi.
Yeah.
Sisi tulikana kwa kaka zetu, tulikana sana kiheshima. Unajua music hii tofauti sana. Mwanamuziki unaweza ukasema sipewi nafasi, unafanya kazi nzuri lakini sipewi nafasi ni kutokana na tabia. Vijana wetu na wadogo zetu wa sasa hivi hawajiweki Bennett na kaka zao, hawapo vile. Kipi yani vijana wetu hao wa 90 90 kuja hivi wanajiona kama tayari wameshajua. Na music yote mtu yoyote ule ukishajiona tu tayari nimejua, kiwango chao kinabaki hapo hapo. Penda sana kusikiliza, penda sana kumfuata mtu ambaye anayekuzidi akupatie idea. Kitu ambacho ufahamu muulize mtu. Sababu ukitaka ufanye kitu cha kwako unachojua wewe, matokeo yake ndio hapo. Unaona, unakuta leo wanakuelekeza ifanya hivi, tayari ushajua na ushakuwa, ukasha kuwa nadhani sana. Pia mashabiki wetu fulani wanakuwa wanapotosha wanamuziki. Sababu kuna mashabiki pia yeye hajui music. Yeye anamwambia tu, wewe unajua, hula kwambi lolote, wewe unajua. Sasa hicho mwanamuziki pia kama ana akili ndogo anafuata hivyo hivyo, na anakuwa anakuvimbia. Sasa kuvimbia wakati wewe mwenyewe ndo wewe ndo akumuongoza na kufanya wewe unamwangalia tu. Kwa hiyo hicho cha kwanza inabidi kwa ndugu zetu na wadogo zetu wabadilike. Sisi hapa hata tutabishana wa kaka zetu, lakini kwenye kazi lazima urudi nyuma usikilize kwanza, hapa kuna kitu fulani. Ndio mtu ambaye alikutangulia ana kitu fulani pia ambacho wao uko nacho hicho. Yeah.
Nadhani ni usia mzuri sana ambao ameutoa brother Redock kwa vijana ambao wanakuja sasa hivi. Nikwambie tu kwamba huyu bwana ameshafanya kazi nyingi sana, lakini moja kati ya kazi ambazo mimi nilizipa heshima inaitwa Neema. Hii kazi haijatoka rasmi, lakini mimi nina live yake ambayo yeye alirekodi na bendi ya Town Classic. Nitakuchezea hapa. Tukishaiona hiyo tutakuwa tuna kitu cha kuzungumza sasa, tuone safari yake alivyoingia Town Classic mpaka sasa hivi ana yuko wapi na anafanya nini.
Wazazi wako hawakutaka tuishi hii pamoja, walinichafua sana mpaka kwa tua isiyozaniwa. Na mimi nikupenda yesi kujali mikwala wala vituko, nilijitahidi mimi nileweke nyumbani kwenu. Jambo kubwa na la kushangaza, nililazimishwa nife mimi. Familia yako ilipanga kuyateketeza maisha yangu, wakijidai kufa kwangu ni faida kwao. Neema Redock mama ye. Hivi kweli maskini hawezi kuwa mtoto wa tajiri, au fukara hawezi kuwa mwenye pesa zake? Patrick Kisima Ibose, unataka nile katika lugha gani notajua kama uzonalia? Unataka machozi yangu yageuke damu nene, yale mapenzi yako hayanitoki akilini. Tulipendana zetu vizuri, mbona imekuwa hivi? Penzi wangu imekuwa nini? Mombebe imekuwa nini hii? Masha Mavogo, ona ninavyoteseka kwa ajili yako nene, ona ninavyoteseka kwa ajili yako mpenzi wangu, none huruma Neema wangu mama, usisikilize hao watu, tuendeleze penzi letu nene.
Bila shaka mtu anayefuatilia huko atakuwa ameenjoy mziki mzuri sana kutoka kwa Mauzo. Mauzo.
Niambie baba.
Oh, hii nyimbo ulimwimbia nani direct?
Ya nyimbo hii niimbia mke wangu ambao mama wa familia. Yeah.
Usije kwa una baby mwingine tu Neema huko kapiga 2 in 1.
Mi dunia nzima na wewe pia unajua mke wangu nilitoka naye wapi. Unajua tutoka huko, unajua miaka iliyopita hiyo. Ndio hiyo anakuwa naye hadi leo.
Lakini pia ni mfano bora kwa wasanii wengi ambao sasa hivi wanakuja, lakini pia hata mama legendary kuna wengi sana wameshindwa ku maintain kukaa na wake zao. Hata tukihesabu hata mapresida wa bendi zote au watu maarufu ni wachache sana wameweza ku maintain kuwa na mtu mmoja. Wewe imekuwaje? Ulikuwa ni mtu maarufu, ndo kwanza unachipukia damu changa, lakini ukapambana na mke mmoja mpaka sasa hivi.
Ya ilisababisha hivyo sababu ingekuwa mimi naye tulikutana tu kwa sasa hivi ingekuwa tusingeweza kuishi, kwa sababu yeye tulipambana, tumetoka mbali, yani toka mizunguko wangu ile mibaya mibaya, tuko naye, tuko wapi, tuko. Kwa hiyo hicho kitu kasema hata huyu ndo ananifahamu na mimi nishamfahamu. Kwa hiyo ikabidi iwe hivyo. Yeye alikuwa ashanijua na mimi kumjua. Yes, unajua maana yake nimemaanisha hicho kitu.
Kwanza hongera sana, ulifunga harusi kabisa, nikaona pale watu walikula wali.
Yeah. Watu walikuwa bwana, si unajua tena.
Bwana, sikuwepo lakini nilikuwa mkoani, naona picha tu. Ni mfano mzuri sana. Hapo hapo unajua kwa nini wewe umeweza umesema kwa sababu anakufahamu na nini? Kwamba hamjawahi kukwaruzana au watu wengine wewe unahisi wanafeli wapi mpaka wanashindwa kufika huko?
Hamna. Kukwaruzana lazima. Hamna sehemu ambayo utakaa na mwanamke yote yule au mwanaume yote. Baba zetu na mama zetu walikaa walikuwa wanakwaruzana. Hata mimi lazima nikwaruzane na mimi.
Mwaka wangapi sasa hivi?
Sasa hivi mwaka wa 10. Ndio tumeanza mwaka wa 10 sasa hivi.
Bwana, ni jambo la kujivunia kwake, lakini pia na sisi tuna cha kujifunza kwa sababu miaka 10 si mchezo kwenye mahusiano. Na imekusaidia nini wewe kuwa na mwanamke mmoja kwa kipindi chote kirefu, kimaisha au hata kiuchumi?
Imenisaidia sana sana zaidi ya sana, kwa sababu ningekuwa niko peke yangu nisingefikia hapa ambapo nilipo leo. Ya, kwa sababu kipindi ambacho niko peke yangu kwa sina idea ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa tu unajua nikipata hela zinaenda hivyo na tunguo napendeza basi. Naondoka, yani maisha yalikuwa tu juu juu.
Una enjoy.
Yani tupumzikagi, fagi nini, yani siogopai chochote. Lakini sasa hivi unajua ukimaliza show, unajua mtu huyu nyumbani lazima kuna maisha fulani ambayo unayoogopa pia, ambayo ya mtu ambaye unaishi naye. Tukiwa sasa hivi ukipata kidogo unajua watoto pia, kesho watoto wataamka shule. Kesho unajua pia inabidi tufanye kitu fulani. Kwa hela unayopata hata iwe shilingi moja, 1000, 2000 inakuwa tayari na malengo. Yeah. Hicho kitu ndio kimenisaidia sana kuwa na mwanamke. Kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa mkali katika maisha yetu binafsi ya nyumbani.
Na ukiwa nyumbani Redock, wewe ni mtu wa aina gani? Unajua kuna watu wengine wanapeleka ustaa mpaka kwa mke wake. Yaani ni star kutoka stage mpaka nyumbani. Wewe ukiwa nyumbani ni baba wa aina gani?
Mimi pia nataka siku moja pia TBC mnije pia nyumbani kwangu. Muone pia maisha yanayoishi nyumbani. Mimi nikiwa nyumbani kwangu nakuwa mtu wa kawaida, nakuwa tu baba wa nyumba basi. Naishi yani mimi na watoto wangu ukiona tunavyoishi utafikiri mtu na washikaji zake, hakuna hata cha ubaba wala tunaishi hivyo. Yeye pia mke wangu anakuwa kama hapana, kama mke wangu mimi ndo rafiki yangu na ndo kila kitu, yani mshikaji wangu, mambo yote. Tunataniaga muda wote, yani hivyo.
Bwana, kuna watu wake zao wanawaficha ndani kaa hirizi. Yaani mke kumuona au kumjua ni ngumu sana, lakini Mwamba yuko proud sana na familia yake. Nadhani ndo imesaidia mpaka yeye kufika alipofika kama anavyosema, kwa sababu hata watu wengine wanaotaka kuinterfere relationship wanafeli kwa sababu yeye yupo, mlinzi muda wote yupo. Na hapa tunapofanya interview pengine yupo. Hatujui tu, lakini siku moja tutawaonyesha. Huwezi jua, kwa sababu naye ni miongoni mwa watu ambao wamefanya mchango mkubwa kwa brother, naye akafika anakotakiwa kufika. Anaweza kawa ana siri nyingine ambazo sisi hatuzijui. Redock, ukapita pita kidogo huku na huku, rasmi kazi yako ikaanza kuonekana tena upya wakati upo Town Classic. Safari yako ya Town Classic ilikuwaje? Ilikuwa fupi alafu ina mambo mengi sana.
Mimi sitaki tujue tu mabaya mabaya nini, twende kwenye mazuri. Mazuri yapi ambayo Town Classic uliyapitia na uliyaenjoy?
Mi kwanza nashukuru Town Classic, nimekutana na washikaji labda wengine ambao nilikuwa sijakutanaga nao. Wengine pia walikuwa wananionaga tu zamani, walikuwa wanatamani kufanya kazi na mimi, lakini kwa sababu ya marehemu aliyeondoka, Mungu ampunguzie adhabu ya kaburini, Patrick Kesi, my boss, ampunguzie adhabu ya kaburini kwa sababu yake alisababisha tukutane pia na watu wengine ambao nisingekutana nao. Ya kitu nilichopenda kwanza kwa sababu tu ya marehemu mwenyewe, alikuwa na roho ya wazi. Niseme tu kwa upande wangu, sababu hapa unanioje mimi. Yeah. Kwa upande wangu alikuwa na roho ya wazi. Kwa hata nikiona tofauti, akisha kiona yeye moja kwa moja atanipigia simu, mwanangu, kwa nita mwanangu. Wa, acha hivi mwanangu, kwa hiyo tufanye kwa hicho kino mtu wa kwanza ambaye alikuwa anasababisha alikuwa nipa pia raha na faraja kukaa bendi ile. Yeye mwenyewe mwenye kitu chake. Cha pili nilipenda tulikutana na washikaji wengine pia ambao tulifanya nao kazi sehemu nyingine ya kwa kama kina Chims, kina Kostika tulifanya kazi, tulishafanya kazi. Kwa hiyo nilipenda hivyo, walinipokea kwa roho moja na wao pia ndo walipambana kule tukapa kuna waimbaji ambao hayupo. So walivyofikisha hiyo nani kwa kesi umesema Mauzo ule mwanangu kwa mleteni. Kwa hiyo nilipenda hicho.
Ana story nzuri sana ametupa kuhusiana na Town Classic, kwa sababu Town Classic mkurugenzi mtendaji alishatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amrehemu kama tulivyozungumza. Lakini huyu bwana ana ngoma zake kadhaa. Kuna wimbo ambao umeufanya na Kabatano. Kwanza kabla hatujarudi kwenye ile story, nataka watu wauone huo wimbo ili wajue kwamba wewe una ukali kiasi gani. Ule wimbo nikashangaa umetoka tena, Kabatano akarudia mara ya pili kwenye wimbo mwingine. Kwa nini Kabatano ameshiriki mara mbili?
Kabatano. Kabatano kashiriki mara mbili kwa sababu ule ni mshikaji ambao katika maisha yetu, maisha yangu ya music ambayo nipita hapa, tulisota naye tuko si wawili. Ya, tulianza naye tuko Bambino ya Mariam Banza Stone, tukachukuliwa tuko sisi wawili wakati Alichoki alivyokuja Tochi. Alichoki alivyoanzisha bendi yake pia Extra Bongo akatuchukua sisi wawili. Kwa hiyo tuna story fulani, ndio maana pia nikasema mimi kitu changu nitakianza lazima ule jamaa. Yeah. Na hivyo kifupi. Ni nguvu iliyo sambamba na si binadamu, ni kila kitu kilicho na nguvu ya ajabu kuliko mwili ulio mdhaifu. Afande Jose na Mwanza, nikijitutumua kwako sawa, majungu kunenge muwando zao hawa, majivuno ni hali yangu, hilo unalijua. Kipato changu kidogo, baby unatambua. Vuta subra, Mungu amtupi mja wake. Kidogo cha kuokota naleta tule wote mie. Kama kuna kosa nililofanya kwako, hebu jaribu kurudisha hasira zako nyuma mama. Hebu jaribu kurudisha hizo fikra zako nyuma. Uje uniambie mimi nitambue, nitambue, ili nisikukwaze tena. No, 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 no. Mapenzi rahisi wanadamu kupeana. Mapenzi toka zamani sio yameanza jana. Mapenzi ni ya Mwenyezi, sisi waja twapeana. Nipende nikupende, maisha tufurahi. Godon TBC2, mapenzi rahisi wanadamu kupeana. Mapenzi toka zamani sio yameanza jana. Mapenzi ni ya Mwenyezi, sisi waja twapeana. Nipende nikupende, maisha tufurahi. Ideology.
Eh bwana, mimi napenda sana kwa kamsemo hivi, ideology maana yake nini? Au ndio ideology kama Kiingereza?
Ideology ndio hiyo tu.
Okay. Hizo ni moja kati ya kazi ambazo anazifanya huyu bwana. Hivi kwa nini wewe hauna bendi?
Kila kitu kina mwanzo, kina mbele. Kila kitu lazima kiwe na mpangilio. Hauwezi ukaanza tu kwa sababu kila mtu anataka. Mimi sio wewe wa kwanza. Wengi wanasemaga hicho kitu, wengi wananiuliza Redock Mauzo, wewe lazima uwe na bendi wewe hivi na vile, sawa. Lakini mipangilio, hata kina Fally Ipupa, kina Ferre Gola walifanya mipangilio yao hadi mpaka wakawa na mabendi zao, sio kukurupuka. Hicho tu.
Bwana, mimi ile swali sijauliza mimi kwa sababu kila nikiachia labda clip au nikapost chochote kuhusiana na Redock, kwamba bendi yake inapiga wapi? Ni ya kwake. Huyu anatakiwa awe na ya kwake kabisa. Yaani haitakiwi kwamba afanye kazi chini ya mtu. Na nyota yako inakuwa kali na kuna muda nyota yako inakuponza sana. Hebu tukumbushe tu tukio ambalo nyota yako ilikuponza. Unajua kuna namna ambavyo ukafanya kabisa, alafu ukawa umemoutsmart kiongozi wako, hata kama itakuwa hautotutajia bendi. Tukumbushe tu siku ambayo ulifanya vizuri. Mimi na kumbukumbu, kuna siku moja nilikuwepo, ilikuwa kama sio hii njia ya Mbezi, kuna ile nani ambapo mlikuwa mnapiga na Town Classic pia Target, yes Target, na sehemu moja hapa kama unaenda Kimara kuna situation ishatokea umemoutsmart rais wako au umemoutsmart kiongozi wako kwamba ulifanya vizuri mpaka yeye mwenyewe hivi zile situation zimeshakukuta mara ngapi na kwenye bendi ngapi na huaga inakuwaje mpaka mna solve vipi?
Mambo hayo yashanikutaka sana. Sema tu afadhali kisu ulivyoongea haina maana kutaja mtu.
Tusitaje mtu ala bendi
Lakini upande wangu mimi nishakutana sana na misukosuko hiyo. Na nasemaga nyota yangu ndio inasababishaga sometimes watu wanione niko tofauti kwa sababu ya kazi yangu na jinsi mimi ninavyokuaga. Hicho ndio kinasababisha sometimes watu waanze kunijazia maneno, utakuta mtu aja yule yule. Kwa makini mtu ananifahamu mimi, ananijua mimi vizuri, mimi sio mtu yani mnafiki hawezi akakaa na mimi. Mtu ambaye unapenda kuongea maneno ya chini chini ya pembeni hautakaa na mimi kwa sababu mimi cha kwanza mimi ni mwazi. Cha pili mimi na huruma, sipendi mtu aonewe mbele yangu. Kwa hiyo cha tatu mimi nafahamu mfanya kazi mzuri. Kwa kufanya zangu kazi ile na gisi mnavyojipendaga mimi na gisi naupendezaka mtu mwingine labda anaona tofauti yeye na labda yeye labda ndio maana no, labda yeye ndio maana hicho kitu kinakutaka unakuta sijagombana mtu, unakuta mtu anakuchukia tu, umekuja mko vizuri, lakini kwenye show mshafika katikati au mwisho wa show mtu ameshakuchukia tu hadi unashindwa kuelewa.
au yeye hana damu ya nguo. Kuna siku tumeenda kwenye show pia. Walikuwa wanapanda na muziki, zamu yako ilikuwa haijafika kupanda. Sasa leo sare za hawa zimependeza sana, ila hebu subiri tuhakikishe sasa tuone hajapanda bado Redock. Mimi ndio siku ya kwanza kujua kwamba una duka la nguo. Akasema yule bwana ana duka lake kabisa. Sasa huwa inakuwaje kwenye masare ya bendi?
Siku hiyo ngoja nikwambie. Siku hiyo tulikuwa kule town, unajua tulikuwa kule, hata tutaje tu ni Town Classic. Sababu hatuogopi wala hatumtukani mtu ya.
Hatugombani sawa.
Tulikuwa Town Classic, unajua ndio siku hiyo walituambia, najua toka jana uniform ilitumwa, tunavaa nyeusi na nyeupe. Na nyeusi na njano juu.
Na njano.
Yeah. Hawajasema labda tutavaa, kulikuwa kuna t-shirt za bendi walikuwa wamenunua. Lakini hawajaandika tunavaa t-shirt za bendi. Nasema tu tunavaa njano. Ukisema njano mtu anaweza kuvaa njano yake yeyote. Ukizingatia t-shirt zile za bendi zilikuwa ziko kubwa sana. Yeah. Alafu zilikuwa ziko pia tofauti yeah. Mimi nikabidi nivae t-shirt yangu ya kawaida. Na sio mimi peke yangu, kuna wengine walivaa t-shirt zao za kawaida ya. Haina maana kuwataja. Mimi nilivyoshuka tu pale, mimi ndio ikawa sasa kitu kikubwa. Oh, hajavaa, hajavaa. Oh, nasimamishwa. Sawa basi ila acha niondoke zangu. Mimi nataka kuondoka, ndo manager vipi? Kaambia wamesimamishwa kwamba mimi sijavaa njano. Wao wamesema njano. Nikachukua message nikawaonyesha. Kwa hiyo njano wameandika hapa njano ya bendi.
Kwamba njano ndio hii.
Si message nyingine mbona wanaandika tunavaa ile njano ya bendi? Kwa nini hawajaandika hapa? Bahati nzuri marehemu mwenyewe ndo akapiga simu, naomba hapa ni jukwani sitaki hivi. Wao ikawa hivyo. Yeah. Kwa ndo hivyo tu, ndo maana kwa ndo mambo mengi nakutanaga nayo. Ni mengi tu. Haina maana kuongea ongea.
Bwana sawa, tusiongee sana huko, ngoja turudi kwenye muziki sasa. Ilikuwa ni shangwe sana, unajua baada ya Papii Kocha kuja kutangazwa kuja Town Classic, ilikuwa vuguvugu, yani kwamba tuseme jiji lilisimama. Tukianza na Town Classic wenyewe, Tukuyu alikotoka, mambo yalikuwa kila mtu ana hamu kujua atakuja atafanya nini, itakuwaje. Na wakapanga kabisa siku ya kumtambulisha na vitu kama hizo. Fanyika pale Breakpoint Makumbusho. Siku mbili kabla ikaachiwa nyimbo ambayo ukaachiwa wimbo ambao wewe pamoja na rais wa Town Classic Papii Kocha mmeshiriki wawili tu, na hiyo nyimbo ndo ilitumika kama kumtambulisha rais wa bendi. Kwanza tuanzie hapo, kwa nini mliimba wawili tu
Yeah, kwa kuimba wili, mimi niko zangu niko mtaani, mimi nitoka zangu nyumbani kwangu, nilikuwa jioni. Kakaangu mule mule akanipigia simu, yuko sehemu yetu ambapo tunakulaga chakula chetu fulani tunachokipenda.
au Pondu?
Pondo. Kanipigia, nikamwambia blaza nakuja, nikaamka nikaoga zangu nikamfuata pale. Watu tumaagiza tunasubiria chakula, Ona simu ya Papii Kocha. Oh, njoo Sinza sijui Bamaga ya. Njoo studio hapa nani? Ah, mimi nikaa kama nampotezea. Sema hii ni nyimbo ya bendi usipotezee, njoo. Ya basi mume umestukiza. Ah, basi nakuja. Anasema basi jitahidi mpaka saa 2 wewe umeshafika. Mbele sawa. Nikakaa kuna tena kanipigia simu sababu nilikuwa nataka sana sitaki kwenda. Mule mule kaniambia wewe nenda. Kapi nichukue nikaondoka. Ndio nikaja nikakuta nikamefika pale nikakuta nyimbo ya bendi. Ibu imba tu hapa. Kabi nianze kuimba tu kisi ilivyokuwa kwa sababu sio nyimbo hatujaandaa tukaimba. Akasema nyimbo tunafanya sisi wawili tu. Ya, ikabidi ndio nyimbo tukafanya hivyo ikaenda ndio hivyo.
Sasa wewe unahisi kwa nini ulipigiwa wewe? Kwa sababu ile bendi ilikuwa ina watu zaidi ya, mlikuwa wengi karibu 10 na kabla ya kuja Papie mlikuwa wengi sana. Kwa nini mliimba wawili tu na wewe ulishtukizwa tu?
Mimi ndo sielewi kama kwa nini tu walinipigia mimi. Alafu waimbaji walikuwa wengi, wako wengi tu pale.
Mlikuwa wengi.
Yeah. Nimeshangaa tu labda wewe mwenyewe labda ndo anajua mpaka wamenipigia mimi.
Sasa mimi kwa mtazamo wangu mimi sikuwahi kuongea na Papii Kocha wala mtu mwingine. Nilikuwa nawaza kwamba kama kuna mtu atatoka Town Classic basi wewe utakuwa wa mwisho. Yaani kama kuna watu wataondolewa kwa namna yoyote wewe utakuwa wa mwisho, kwa sababu wewe siku hata ya uzinduzi ndio mtu ambaye tuliongea vizuri positive, ukasema safi. Mimi nakumbuka interview tulifanya pale Red Carpet, kila kitu kiko sawa. Sasa ikawaje tena mkeka wa kwanza tu na wewe tena humo unaondoka?
Narudia tena kitu kile ambacho tulichokiongea muda ule. Ndio kitu kile kile. Unaweza ukawa uko na mtu, uko na watu, lakini ye bila wewe kufahamu chochote, bila kuelewa, mtu anakuchukia tu yeye mwenyewe, lakini anapenda kazi yako. Kiundani anapenda kazi yako, lakini muonekano wako na mambo mengine anayachukia yeye. So watu wengi tumeshafanya nao kazi ambao wana tabia hiyo. Ambao unakuta kazi yako anaipenda, lakini hapendi kuonesha kwamba anaipenda ile kazi yako. Lakini sasa kuna vitu fulani ambao havipendi. Ukishafika hapo unakuta anaanza kuangalia na macho fulani. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Wewe mwenyewe ukiangalia bendi kama Town Classic na jinsi tulivyokuwa pale, mimi sijui kama kuna mwanamuziki gani ambao anaweza sema eti waniondoe mimi wamwache. Mimi nasema kila siku hicho kitu, na sio mara kwanza. Nilifanya pia interview sehemu fulani, nikasema pia neno hiyo, nikasema angalia tu waimbaji ambao wako pale na jinsi nyinyi mnavyonifahamu, kuna mwimbaji gani mnaweza nikaondoa mimi muache mtu pale kama kuna kitu fulani.
Kwa hiyo mimi nataka kujua, twende moja kwa moja, ukweli na uwazi. Unajua watu wanajiuliza, wewe ulikuwa na mashabiki zako, Papii Kocha ana mashabiki zake, sijui yule nani ana mashabiki, watu wengi. Na wewe ndo uli make headline kwamba kwa nini huyu kaondolewa. Kuna maelewano yenu yakoje kwa sasa hivi kati ya wewe na Papii Kocha?
Mimi sina maelewano naye yote. Yeye ni Papii Kocha tu na mimi RedOgg Mauzo tu. Basi.
Hamwasiliani na simu?
Mimi hata toka zamani sina mawasiliano na Papii Kocha kwamba wewe sio mshikaji wangu na mimi yeye sio hivyo tu. Kwa hiyo hata alivyo, yes, kazi tu basi.
Kwa hiyo mlikutanishwa na kazi tu. Tusichimbe ndani sana kwa sababu hatutaki kuyajua hayo, lakini mwisho wa siku tushajua kwamba kwa nini labda mwisho wa siku mambo hayakuisha vile. Wewe ulivyokuwa pale ulikuwa unatamani labda ipo siku utaondoka kama labda lisingetokea lile la mkurugenzi kufariki, au ulikuwa unatamani Town Classic ifike wapi?
Kabla hapo nilikuwa nishaondoka kwanza. Yeah.
Ulishaondoka ukarudishwa?
Nikarudishwa. Yes. Kwa hiyo cha kwanza mimi ni mwanamuziki fulani ndugu yangu. Cha kwanza ndio maana nasemaga
Yaani sasa mimi nataka unijibu tu kwa sasa la msingi kwamba wewe ulitaka kuondoka, ulikuwa unafikiria kuja kuondoka, usharudisha mambo yakakaa vizuri sana. Ulikuwa unatamani siku moja uondoke au ulikuwa unategemea uipeleke wapi Town Classic?
Town kuna sehemu ambayo tulikuwa tamani kuipeleka kama tutakaa kuongea vizuri, yes, kwa sababu bosi wetu alivyofariki ilikuwa inatakiwa kwa watu wenye akili wale waongozi zaidi sana. Kwa watu wenye akili ingebidi wakae chini, bendi kama bendi tukae chini, kila mtu atoe maoni yake, tufanyaje, tuendeje, tufanyaje, na pamoja na uongozi. Sasa uongozi wa town wao walikuwa wanafanya kile kitu ambacho wanaojua wao, sio kushirikiana na wanamuziki. Ndio maana bendi pia ile isingeenda popote. Yeah.
Tumezungumza, tulimsahau Andrew Sekedia kidogo. Sekedia Seke Seke, na wewe vipi mahusiano yenu yakoje?
Ndio naye ni Sekedia na mimi ni RedOgg Mauzo, hivyo hivyo tu. Tunakutana tunasalimiana basi.
Mnakutana kwenye kazi.
Yeah.
Ila wewe mkikutana hata simu mpigiani sasa hivi?
Mimi nitampigia Sekedia, sina issue naye. Sina labda issue nitamwambia hatuna issue tunaofanyaga. Kwa hiyo siwezi nikampigia, labda niwe na issue naye. Unampigia mtu simu kama una issue naye eti. Kama huna issue naye utampigia simu ya nani? Kwa ndio hivyo.
Haya, tunaendelea. Unajua raha ya muziki lazima kuwe kuna kutiana joto. Na Ukatoka pale moja kwa moja, kuna siku ulionekana kwenye jukwaa la Tukuyu. Tena ukaja ukarudi tena Bogos. Kwa nini Tukuyu uliweka mguu tu na kuondoka ukarudi Bogos, na Tukuyu kule ndio yuko mshikaji wako wa damu kabisa bwana Kabatano?
Ya Tukuyu niliweka mguu kipindi kile kulikuwa kuna utofauti fulani Town Classic tulivyotoka safari yetu ya Mwanza, kulikuwa kuna tofauti fulani, nikaona isiwe tabu, kwa sababu mimi nasema baadhi ya wanamuziki pia ambao walipigwa vita pale town, mimi pia niko katika list hiyo. Sasa nikaona mbaya ina isiwe tabu, acha tu niondoke. Kweli nikaamua tu kuondoka bila kumwambia mtu yote kule town. Ya nikaja zangu Tukuyu, nilikuwa nimeongea na Kalala Junior, kaja Tukuyu. Sasa nilipokuja Tukuyu washikaji nini, nilipokuja Tukuyu nimefanya nao kazi, nimekuja naenda kuongea nao, ilikuwa ni Jumapili ndio tunaenda kuongea nao, walikuwa wanapiga Andrews. Alhamisi ndo ikabidi nianze kazi pale nani Bodrum. Ya, nikafanya nao kazi. Sasa bosi wetu ambao ni marehemu alivyoona video zile za Alhamisi, Ijumaa asubuhi mapema ndo kanipigia kwa saa 1 hiyo, ngo sijawahi kuona simu yake ya saa 1 asubuhi. Nikaona ananipigia misoso saa 1. Oh, mwanangu kaanza kunilaumu. Nikamsikiliza kwanza, nikamwambia boss, mimi nijua mambo yaliyotokea, wewe unajua kila kitu. Hamna, naomba urudi, urudi. Mimi nikamwambia boss ni hivi, na mimi nikamwambia nilikuwa nilivyotaka mimi nikaona mambo yanakuwa mengi mengi. Nikamwambia boss, naona nimechoka, mimi mambo kuongeongea sana. Yeah. Basi njoo njoo tu tutamaliza kila kitu, tukaongea naye tukamalizana. Ndio nikaenda kazini. Kwa washikaji walinishangaa kuniona mpaka mimi ile Ijumaa nimewalisha. Kwa hiyo hivyo hivyo.
Huyu bwana ana story ya tamu sana ambayo yeye mwenyewe sijui waga, yani ni kama ameishi miaka 100 kwenye ulimwengu wa muziki, kwa sababu kila siku anakuja na matukio mapya. Kabla tujaenda mbali, unajua kuna copies waga mnafanya. Unajua mwanamuziki mpaka ukamilike, lakini lazima na copy unaweza kuzifanya. Wewe kuna kopi gani ambayo ukiimba binafsi yako lakini unaona uko comfortable? Yaani unaona hata huyu mwenye nyimbo huyu angechelewa hii nyimbo ningetunga mimi, au angechelewa hata ningeimba mimi, au angenipa mimi ingekuwa balaa zaidi, au ungekuwa na fedha nyingi sana za kumlipa pengine huyu mwanamuziki kama ana fedha nyingi, useme ungeinunua hiyo nyimbo kabla haijatoka utoe wewe. Ni nyimbo gani hiyo? Ni wimbo gani huo ambao, ni nyimbo gani ambayo unaweza kuimba ukaimba vizuri sana ambayo hata wewe ukifanya hata kwa stage unaona kweli inaitika?
Kwa kopi ni nyingi sana ambazo mimi nazozipendaga. Na nyimbo ni nyingi ambazo mimi nazipendaga za wanamuziki. Sana Fally, Ferre, Heritier, na wanamuziki wengi ambao nawapendaga mimi.
Mpaka kopi za Heritier unaimba?
Ya, na mimi kifupi mimi napenda mwanamuziki akifanya kitu kizuri, namfuatilia. Mimi napendaga hivyo. Hata wewe mwenyewe ukitoa nyimbo yako ukiimba tu vizuri nitakufuatilia.